Yes, kama unajiunga nasi kwenye live streaming, karibu sana. Jina langu naitwa Ezra, known as EZRAKALO, na tunaendelea na software yetu ya OBS kama tulivyokuwa tumeianza last episode. Na leo tunaangalia step by step, lakini tunaanza na scenes. Tulisema tukifungua OBS yetu kwa mara ya kwanza unakutana nayo iko kama hivi. Tukasema hii ni stage ambayo you can do whatever you like. So hii ni kama wewe vile ni mwimbaji, kwa umepewa stage itumie uwezavyo. Sasa sisi tumepewa OBS, ngoja tuitumie tunavyotaka. Sasa hapa tunaanza na hichi kitu kinaitwa scenes. Tutafuata source, tutafuata audio mixers, tutaangalia vitu vya start, controls na vitu vingine ambavyo hapa havipo. So tunaanza taratibu. Leo tuanze na scenes. Sasa ukifungua OBS yako mara ya kwanza, kitakachoonekana ni hichi kitu ambacho kimeandikwa scenes. Kitu kimeandikwa scenes, na scenes hii ya kwanza lazima iwepo. Sasa scenes ya kwanza ipo na tumeiongezea hii sources. Sasa iko hivi, scenes ni kama mkebe ambao unakusaidia kuhifadhi vitu visiwe randomly, ndo scenes inavyo operate. Sasa sources zote zinakaa ndani ya scenes. Sasa kwenye scenes unaweza kuwa na scenes za aina nyingi. Usione tu hiyo moja ukaja ukajaza vitu vyote humo ndani. Kwenye scenes kunataka akili na adabu kidogo. Kwa hiyo tunaanza kama ifuatavyo. Kwenye scene ya kwanza imekuwa iko hivi na tumeandika tu kama scene. Sasa hii tutairename. Tutairename hapa. Hii tutaita opening. Hii tutaita opening. Yeah, hii tutaita opening. Kwa hiyo itakuwa ni opening scenes. Tunajaza nini ndani ya opening scenes? Vitu vyote ambavyo tunatamani viwe opening ya live streaming yetu vitakaa ndani ya scenes ya opening. Kwa mfano, event inahusu nini? Kwa hiyo kinachohusu hiyo event, maanake hapa inaweza kawa ni posters ambayo inasema labda event ni seminar au event ni workshop au event ni kitu chochote ambacho before hatujaanza kuangalia videos au the all discussions about hiyo live streaming, tutakutana na hiyo bumper ambayo inakuwa imeandikwa what's about hiyo live streaming. Kwa hiyo vitakaa hapa ndani ya opening. Kwa opening ni hivyo vitu vyote ambavyo vinatakiwa. Then baada ya hapo tutasema tuna add scene ya pili ambayo tutaita intro. Yeah, scene ya pili tutaita intro. Kwenye scene ya pili kuna kitu moja ambacho kipo, unaziona scene zangu zinakuwa zinajipanga kwa hivi. Unaweza ukaweka in a list mode zikawa zinakuja hivi, lakini mimi napenda good looking on my OBS, inakuvutia kufanya kazi. So maana yake mimi naweka in a grid mode. Kwa hiyo tumeweka opening hii hapa, tumeweka intro. Kwenye intro ni zile video zote ambazo zitakuwa zinakuja kama kutambulisha hiyo event. Kwa mfano hiyo event mmealika wageni wengi wengi. Sasa hapo kwenye intros inakuwa inaanza kuwaelezea wageni ambao wamekuja. Kwa zinakuwa ni zile videos in motions, videos in pictures au chochote kile ambacho unakiona kinaweza kuingia kwenye intros kikafanya kama opening tu, kwamba baada ya ile bumper kutoka then inafuata intro. Baada ya hapo tunaongeza scenes nyingine ambayo tunaita main. Mimi naita main. Main maana yake ndio the whole event sasa ndio inaanza, ndio nimeingiza hapa kwenye main. Kwa hapa kwenye main unakutana na the videos ambayo tulikuwa tumeichukua from cameras. Sasa maana yake hapo kwenye main kamera, naweza kusema kamera zote zinaingia kwenye main. Either zimeingia kwa captures, umeingiza moja moja, au zimeingia kwa zote mara moja kwa kupitia ni video capture, lakini ni ile video switchers, zote zinaingia hapo. Baada ya hiyo main kunaweza kawa kuna tunasema kuna tunaweka kitu kinaitwa outro. Outro. Yaani hizi unazirename unavyotaka wewe, sio lazima uzirename hivi hivi. Kwenye outro tunaweka zile baada ya live kuisha, tunaanza kuweka labda maybe kuna mahojiano ya hapa na pale, au kuna zile video ambazo tayari mlishafanya mahojiano wakati event inaendelea, mnaanza kuziplay muda wa outro kabla mjamaliza. So kwenye outro unajaza hizo videos, then baada ya hiyo outro tunaweka scene nyingine tunaita closing, kwa sababu lazima kuwe kuna opening na lazima kuwe kuna closing. Kwa hiyo hapa kwenye closing ndio hapo unaweka sasa ile bumper ya thanks for watching, tunashukuru kwa kuattend seminar, tunashukuru kwa kuangalia live yetu, tunashukuru kwa nini, ambapo na yeye pia inakaa kwa muda fulani kwa ajili ya Kuwapa gap wale ambao kuna watu ambao wanasubiri, hawaamini kama show imeisha. Yaani wanakaa wanasubiri mpaka waone end live, yani imeshaisha ndio watu wanakuwa, maana yake unaweka hiyo closing kwa kuwapa watu time ya kuwa wana log out taratibu. That's work upande wa scenes. Sasa kwenye scenes tumeshaona jinsi ya ku add scenes. Una just unabonyeza hii plus signs au unabonyeza hapa, unabonyeza add, yani una right click afu unabonyeza add. Ku delete scenes, unakuja na delete hapa, unaichagua, unakuja na delete hapa. Kuna hichi kitu kama kimeongezeka hapa, hichi ni filters. Yani maana yake ukibonyeza hiyo, maana yake kwenye hiyo scenes unaweza uka apply vitu ambavyo vinatokea ndani ya hiyo scenes tu. Kwa hivyo vyote ambavyo tutakuja kuvisoma baadaye, lakini unavi apply vinatokea ndani ya hiyo scenes peke yake. Kwa hiyo inaweza kama ina green screen uka apply chroma key hiyo ndani ya hiyo scenes moja. Na hapo hiyo unaweza kaifanya hiyo kazi pia kwenye source. So kwa sasa scenes iko like hivyo, lakini sasa unajikuta labda kwenye arranging yako hii opening hii, kama opening unatamani ishuke chini iwe ya mwisho. Kwa hiyo unaishusha hivi mdogo mdogo, umeona inatembea, ndio kazi ya hizi. Aidha ufanye hivi au ipandishe juu tena uirudishe hapo iwe ya kwanza. Lakini pia uki right click hii, kuna hizi hapa. Unaweza uka add scene au uka duplicate. Kwa mfano hii scene ya opening nikiduplicate, inaiandika opening 2. Maana yake na duplicate the same setting opening 2. The same, yani vitu ambavyo kwenye opening 1 vinakuwa kwenye opening 2. Kwa mfano kuna mtu anakuwa na kamera moja ila anataka afanye wide and close up. Kwa ana duplicate scenes alafu kuna mruhusu kufanya hicho kitu. So kwa mfano hii scenes iko hapa, sisi hatuitaki, tuna remove. Kwa hiyo tumeshaona hizo options. Are you sure? Yes. Kwa hiyo tume remove kama hivyo. So now ukija tena hapa uki right click, kuna rename, kuna remove, kuna order. Order ndio hiyo za move up na move down slowly, yani maana yake hatua moja baada ya nyingine. Kwa mfano hii hapa opening, tuki move down hapa inafanya kama zinavyofanya kazi hizi. Lakini hapa tukisema hivi tukaiambia hapa order alafu ka move button, moja kwa moja inarudi inakuja chini. Lakini pia vile vile uki right click alafu kaja hapa kwenye order ukiambia move to the top, direct inaenda juu. Kwa kuna zile ambazo unataka ufanye slowly kwa sababu unairudisha tu chini yake, lakini kuna zile ambazo unataka ufanye tu flip iende juu mara moja, ndio unafanya kitu kama hicho. Baada ya hapo, kuna hii hapa inaitwa full screen project. Hii maana yake ni upande wa scenes. Sawa. Kwa maana yake hapa tukifanya hivi, hiyo video inaonekana iko hivyo. Kwa maana yake hapo una preview before hujairuhusu hiyo scenes iende live. Tunaangalia je, hiyo focus yake ikoje, je video ina mchanga mchanga. Kama sasa tukiangalia hii video tunasema okay, na somehow good somehow bad, so tunarekebisha vitu vichache alafu ndio tunakuja kurudisha. Kwa kwenye kurudisha unabonyeza tu escape inarudi. Lakini pia unakuja unaangalia, hii ilikuwa ni full, lakini kuna hii hapa window. Window ni hivi hichi kidogo kidogo ambacho kinaweza kikakuruhusu hivi vidogo vidogo kwa navyo vi scenes za kama vitatu. Kwa mfano kama tukifungua hicho tukaja tukairuhusu na hii hapa ya intro na yenyewe pia ikawa kwenye window, lakini ukija hapa chini tutaziona kwa kuna ka window haka kadogo, alafu kuna ka window haka hapa. Kwa unaona kuna hizi window mbili, kwa tumefungua in a window mode. Sasa hapa lazima una kompyuta ambayo inajiweza, unaweza ukawa unafanya hichi kitu, kwa sababu kadri unavyofungua kitu kimoja baada ya kingine unaongeza, unazidi kuipa mzigo processor. Lakini hiyo ni ndio function yake ya jinsi ya kuonyesha. Kwa tumeshaona hapa. Kwa kuna hii hapa screenshot. Screenshot maana yake una screenshot ya kupiga picha pap, unapiga picha hiyo nani yako, lakini ine kwenye upande wa nani, upande wa scenes. Kwa ukichukua screenshots ni upande wa scenes, hauchukui yote window, unachukua tu upande wa scenes. Then unakuja hapa kwenye filters. Filter ndio zile ambazo tulikuwa nimekuambia kwamba tutakuja kuziongea, sababu filter hiyo na hii hapa ni same same. Issue ni kwamba tu kule wamekuwekea ni mbali, hapa wamekuwekea as shortcut. So let's close. Baada ya filters, transitions. Transition kuna cut na fade. Fade ni ile ambayo ina cut, inaenda taratibu, lakini cut inafanya tu pap. Unakuta kuna picha ambazo zinabadilika ghafla tu pap, picha imebadilika, pap, picha imebadilika, ndio unatumia cut. Lakini ukitumia fade picha inakuwa kama vile kuingia kwenye nyingine, inakuwa kama Inaenda smooth. Sawa? Yeah, so hii una kwenye tunakuja hapa, tumeshaiongelea hiyo transitions. Tunakuja hii show in a multi view, yani manake show in multi view, show in a multi view. Hapa tunasema okay, if view multi view window. Kuna kitu hapa nimekuweka hapa. Hii niliokuwekea hapa. Okay, labda tuseme hivi. Kuna hiyo hapa option. Kuna hii hapa option ya show in multi view. Umeona hii? Sasa hii maana yake scenes inakuwa na uwezo wa kuonekana kwenye multi view. Multi view ni kama vile sehemu ambayo ni kamera nyingi zinaonekana. Sasa tumeona hapa iko haina tiki. Sasa nataka nikakuonyesha hiyo sehemu ni sehemu gani. Ukija hapa kwenye view, alafu kaja hapa kwenye multi view ndio ambayo umeiona kule. Ukichagua hauoni kamera hata moja hapa. Maana unaona tu hapa kama hapa ilivyo upande wa preview na upande wa program. Sasa ukitaka ije ionekane hapa, maana unachagua hiyo opening, unaiambia hapa show in multi view, una click. Ukiclick, ukija hapa kwenye multi view yetu unakuja kuiona hii hapa ndio imeongezeka. Kwa hiyo uki right click tena, ukifanya hivi inakuwa haipo. Sawa. Ukija hapa inakuwa haipo. Umeshaona hiyo show in multi view. Kwa hiyo wala isikuchanganye wala nini, hiyo haina kazi sana, lakini it's help sometimes. Kwa hiyo list mode ndo kama hivyo sasa ipo hapo kwenye list mode, lakini mimi nimeshawaambia mimi sipendi list mode, napenda hiyo grid mode. So baada ya hapo unakuwa umeshamaliza upande wa scenes. Kama una swali lolote upande wa scenes unaweza uka comment, mimi nikakujibu au kwenye comment au ukani DM kwenye Instagram kwenye account yangu ya EZRAKALO nitakujibu pia, anything. Lakini kwa sasa session yetu ya scenes imeisha. Ifanyie mazoezi kadri uwezavyo upande wa scenes. Tukihamia upande wa source tuta add vitu vyote ambavyo vinatakiwa viwe added kwenye hizo folder ambazo zimetengenezwa za scenes. Kwa hiyo hii tunaendelea nayo hivi hivi. Napenda kusema kwamba hii tunataka tuisave, tukitaka kuisave kuna profile, kuna hii scene collection ipo kabisa hapa imeandikwa training. Kwa hiyo tumesha save as training. Kwa hiyo after that we are good. So tutaendelea kwenye hiki kitu, wala msichari. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, to like and comment. Na kama una maswali come to DM. Namba ya WhatsApp ipo ambayo tutakujoin kwenye group. Hilo group litakuwa linakusaidia wewe kupata knowledge day after after day. Thanks for watching.